La pili mezani tunakwenda kwenye dirisha dogo, na wewe ni mdau mzuri wa mchezo wa soka, lakini pia upo karibu sana na timu yako unaipenda ya Young Africans. Unaona nini kuelekea dirisha dogo kwa klabu yako ya Yanga? Waongeze ama mliopo wale wale wanatosha?
Okay. Ni kweli mimi ni mdau wa Yanga, mimi ni shabiki wa Yanga. Hili huwa najivunia popote kwa sababu nashabikia timu bora. Yes. Ni kweli ukiwa na kitu bora usisubiri kusifiwa, lakini ujisifie kwanza, kwa sababu umechagua vema, umewekeza vema.
Mbona timu bora? Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Young Africans ni timu ambayo imekamilika,
Sawa sawa.
imekamilika nyanja zote, lakini ukamilifu haukufanyi kubweteka.
Zote. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ukija kwa Dr. Ho ukamuona amewekeza kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki, ukahisi anapata na ukapongeza juhudi, tutashukuru, lakini haimaanishi kwamba tusiwaze zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unielewa? Kwa hiyo naiona timu yangu bora nyakati zote, huwa naiona bora.
Sawa sawa. Ndio.
Hata wakati mwingine huwa tukiwa tuna mabadiliko tunayafanya, huwa naanza kupata wasiwasi wa yale mabadiliko, lakini mashabiki wa Yanga tumejengewa utamaduni wa kuamini kwenye maono ya wanaotuongoza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kama shabiki naiona timu ni bora, lakini naiachia nafasi timu kwa maana ya uongozi, umenielewa, kufanya linalopaswa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Wao ndio wanalinda furaha yetu, kwa hiyo wao ni jukumu lao na ni wengine ni taaluma zao pale ndani, umenielewa, kuona penye madhaifu wapi.
Kabisa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sisi mashabiki mara nyingi sana tumetawaliwa na hisia.
Kweli.
Kwa hiyo ukisema hisia zangu zipoje, naweza nikatamani hata kikosi fulani ndo kihamie chote tukihamishie Yanga, kwa sababu tunataka furaha, tunataka ushindi.
Yanga. Ndio.
Lakini hivi vitu vinajengwa hatua kwa hatua.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga nayoiona ni Yanga bora sana, lakini naachia uongozi, naachia wataalamu wazione hizo gaps bila kuinterfere.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kwamba sina ninalowaza kichwani au ninalotaka lifanyike.
Ndio. Ndio.
Hapana, sitaki ninalofanya ninalowaza mimi ndilo lifanyike hivyo, kwa sababu mimi ni shabiki, nimesema mimi naangalia furaha yangu, umenielewa?
Ndio. Hisia zako tu.
Siangalii taaluma ya mpira ipoje, siangalii uwekezaji upoje, umenielewa? Kwa nikiweka hisia zangu mbele nitaharibu taaluma ya watu, na inawezekana wakafanya tofauti ikani disappoint.
Kweli. Kweli. Oh yeah.
Sitaki kuwa disappointed. Kwa hiyo kwa sababu sitaki kuwa disappointed, mimi I just join them.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wanachowaza wao nitatembea na hilo wazo, kwa sababu naamini hilo wazo lina baraka zote kutoka mamlaka ya juu. Kwa kauli yangu huwa ni moja kwa Yanga.
Sawa sawa.
Kila mtu akae kwenye nafasi yake.
Sawa sawa.
Shabiki nakaa kwenye nafasi yangu, mchezaji akae kwenye nafasi yake, benchi la ufundi likae kwenye nafasi yake, uongozi ukae kwenye nafasi yake.
Ndio. Sawa. Ndio.
Hiyo ni hatua ya kwanza.
Sawa.
Hatua ya pili, kila mtu atimize majukumu yake kwenye ile nafasi yake. Mimi kama shabiki nitimize majukumu yangu kwenye klabu yangu, kiongozi atimize, mchezaji atimize.
Okay. Sawa sawa.
Ushirikiano huu na kutimiza haya ndio kunaifanya Yanga kuwa bingwa nyakati zote.
Sawa sawa. Oh.
Kwa hiyo tusiwe mashabiki wa hisia tukaenda kuinterfere uongozi, tusiwe mashabiki wa hisia tukaenda kuinterfere bench, tusiwe mashabiki wa hisia tukaenda kuinterfere udhamini.
Okay.
Hapana, kila mtu akae na nafasi yake, halafu tuendelee kuwa na imani kwamba Yanga yenyewe itaendelea kuwa bora kadri ambavyo viongozi wetu wanafanya kazi.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuliwaamini, ndio maana tumewachagua. Yes.
Na nikupe tu pongezi kama sio kitu cha kipekee, Djigui Diarra kwa sasa yuko AFCON na timu yake ya taifa ya Mali, ni miongoni mwa magolikipa wanaofanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON, na huyu ni kutoka kwenye klabu yako ya Yanga unaipenda. Hii ni hongera yako pia. Mna golikipa wa daraja la juu sana, lakini hata kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka sasa klabu Yanga na alama 4, kamfunga FAR Rabat Zanzibar, akaenda kutoka sare ugenini.
Yes. Yeah. Yeah.
Na katika michezo hiyo miwili manake dakika karibia 180, Djigui Diarra amefanya vitu vya daraja la juu sana mpaka imefika muda watu wanaamini stamp ya barua kama golikipa wa kisasa kwenye mpira wetu wa nchi basi inatakiwa itumwe kwa jina la Djigui Diarra. Djigui Diarra unamsemaje?
Yeah. Narudi pale pale kwenye hoja yangu ya msingi kwamba imani yetu inaifanya Yanga kuwa bora sana.
Ndio. Okay.
Tulio wengi hatukumuona hivi ambavyo anaonekana.
Ah, kabisa.
Wenye maono, wenye taaluma waliona wakatuletea. Leo amekuwa furaha yetu.
Sawa sawa. Okay.
Kwa nini sasa tunapoenda tuwapangie?
Oh yeah.
Vile ambavyo tuliwaamini tuendelee kuwaamini. Kwa hiyo wataendelea kutuletea wengine ambao ni bora kuliko huyu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Nikiwa shabiki wa Yanga niliwahi kupata wasiwasi mara hii moja.
Sasa wakati gani?
Alipokuwa anaondoka Mayele.
Fiston Kalala Mayele Predator Pele wa DR Congo.
Nilipata shock kidogo.
Kwa nini?
Lakini pia naishukuru ile shock imenifanya kuwa shabiki imara sana. Sio muoga kabisa.
Shock ulipata kwa sababu gani? Ukuona mbadala
Nafikiri ukisema niseme sana, gap ambayo ameiacha tunapata nayo shida sana.
Kweli.
Tunapata nayo shida sana. Ila klabu ni bora, kwa hiyo kuna namna zinafunikwa. Lakini humuoni yeye.
Kweli.
Kuna namna haumuoni yeye ambavyo tumekuwa tukimjua. Lakini bado tunafanya vizuri.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo imani yangu pamoja na kwamba iliteteleka, kumbe kulikuwa na namna inaimarishwa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana naendelea kusisitiza ili klabu iwe bora, kila mtu aparticipate majukumu yake inavyopaswa.
Yes.
Mimi kama shabiki nihakikishe na kuwa shabiki kindakindaki wa Yanga, Pia nakuwa mwanachama hai wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Nachanga michango yangu yote, naenda na klabu yangu inapoenda, nashabikia kadri ninavyopaswa kufanya. Huo ndio wajibu wangu.
Na mwisho kabisa kwa dakika kadhaa zilizobaki hapa ni kuacha uendelee na majukumu. Mashindano ya Mapinduzi yanafuata mbele yetu na tayari klabu ya Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zitashiriki ya mashindano. Na nyinyi ndio mmekuwa mkitawala pia ya mashindano kwa miaka karibuni. Unaweza kusema nini kwa wanachama wenzako klabu ya Yanga kuelekea kwenye Mapinduzi Cup?
Unajua kuna muda tunaishiwa maneno kwa sababu tumeuzoea ushindi. Hii sio tambo.
Hey, kabisa uhalisia.
Hii sio tambo kwa sababu ingekuwa ni tambo tungekuwa tuna sometimes tunashinda, sometimes tuna lega lega kidogo, unaelewa? Lakini nyakati hizi ni nyakati za Yanga iliyo bora sana.
Okay.
Kwa hiyo hata wakati mnaenda mnaenda kwa sababu ni lazima mtimize huu wajibu. Mnaenda sio kwa sababu mnawadharau wale mnaoenda kucheza nao.
Okay.
Tunaenda kutafuta ushindi.
Okay.
Kwa hiyo ni kombe sawa na makombe mengine yote, lakini nikuhakikishie.
Ndio.
Nikuhakikishie leo utarudi tena hapa ofisini kwangu.
Amina, amina.
Hamna klabu ambayo inaweza ikachukua hilo kombe zaidi ya Young Africans. Hakuna.
Asante. Na mwisho kabisa mimi ambaye sijawahi kufika kwa Dr. Ho, sijawahi kufuatilia Dr. Ho ni nani, nikitaka nipate intro ama maelezo mafupi ya kuhusiana na Dr. Ho.
Okay. Dr. Ho ni nani?
Ndio.
Dr. Ho ni daktari wa magari makubwa yanayoitwa Howo. Yes. Sasa kwa sababu haya magari ni teknolojia mpya kidogo.
Okay.
Ambayo haina miaka hata 10, 15.
Okay.
Haya ni magari ya Kichina.
Oh yeah.
Ni magari ya mizigo.
Oh yeah.
Kiswahili halisi tunasema malori.
Malori.
Kwa hiyo Howo ni malori ya Kichina yanazalishwa na kampuni inaitwa Sinotruk.
Okay.
Haya malori ni kwa ajili ya matumizi tofauti tofauti na mizigo tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sasa Dr. Howo anakujaje?
Ndio.
Kwa sababu anayatibu.
Oh yeah.
Lakini pamoja na hayo, Dr. Howo ni brand ambayo iko chini ya kampuni inaitwa MS Group Limited ambayo mimi ni mkurugenzi wa hiyo kampuni.
Sawa sawa.
Kampuni hiyo inauza magari hayo ya Howo, inauza vipuli vya magari hayo hayo ya Howo.
Yani spare vipuli.
Yes, spare ni Kiingereza.
Ah, okay, hivi ndio Kiingereza.
Kwa hiyo Kiswahili ni vipuli.
Basi vipuli inaonekana kwa Kiingereza kwa sababu neno
Yes. Alafu pia kampuni hiyo inafanya service na maintenance ya magari hayo hayo ya Howo. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imespecialize kwenye brand hii Moja tu.
moja tu.
Kwa huduma zote zinazohusiana na hiyo brand sisi tuna deal nazo, na hiyo ndo kazi yetu, na makao makuu yetu yako hapa Tabata Aroma, licha ya matawi mengine ambayo tunayo sehemu tofauti tofauti. Namba zetu za simu huwa zinajulikana na unaweza kuzipata kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Na uzuri ni kwamba kwenye mitandao ya kijamii popote ambapo utaingia ukiandika Dr. Howo tu itakuletea moja kwa moja akaunti zetu.
Ni wewe.
Pia website yetu ipo www.drhowo.com. Unaweza ukaingia huko ukatujua vizuri na ukasoma kwa utulivu kujua kazi zetu. Hata wewe kama utahitaji huduma yoyote, unahitaji ushauri ambao tunatoa bure kabisa, karibu Tabata Aroma.
Bwana mtazamaji wa Power Media, Haya ni mazungumzo yangu ya kina sana na Mr. Dr. Howo. Unaweza ukaona hichi nilichokishika hapa ndo kinaakisi huyu ndiye Dr. Howo. Sio daktari wa binadamu, ni daktari wa magari ya aina hii, na yeye kwake ni kampuni inayodili na product moja tu ya magari ya aina hii, Dr. Howo. Mimi niisike kwa mara nyingine na paki chuma yangu hapa ya Dr. Howo. Chao.